Nilisema hivi, Wema alivyojifungua nchi ilifurahi kwa sababu alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akatia nini? Baraka. Kwa hiyo Wema akajifungua, kila mtu akapeleka maua nini, vurugu, mzigo ukawekwa mwingi sana. Zuchu akaja akafunga rekodi jana, kila mtu anapeleka hela nyingi na za kutosha, maua, maputo, makeki. Mimi sijawahi kuona keki kubwa namna ile, makeki manini. Kwa hiyo nikasema kwamba sasa sisi, kwa mfano mie mke wangu akijifungua, mie najiongelea mie na ulofa wangu Mimi na ulofa wangu, mke wangu akijifungua, kwanza anakuja katibu wa mtaa kuhakikisha jina la mtoto linasajiliwa wapi mtaani.
Steve Nyerere.
Pili, anakuja mama mdogo na uji, mamangu mdogo anakuja na uji, anamwambia mke wangu na kuongezea nini afya hii. Tatu, anakuja mama yake mzazi na mke wangu anakuja na maji ya kumkanda. Nne, haiwezi akakaa vile kama Zuchu siku ya tatu leo, yaani kajifungua asubuhi saa 10 mmeondoka, kisingizio bili. Umeshanielewa? Ah, jamani, huyu ataenda kuhudumu maji tutamkandia nyumbani, hebu wewe vaa, chukua mwanao uondoke. Umeshanielewa? Lakini mwisho kabisa pale, umeshanielewa, kulikuwa kuna doreli mzigo, yani fedha tunaita money. Umeshanielewa? Sasa zile hela ni nyingi mno, they almost karibia milioni 300 200 nadhani anaweza akawa kapata. Umeshanielewa? Zile hela, yule mtoto kazaliwa katika ufalme, baba ana mzigo, mama ana mzigo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa zile hela zile zingine, naamini kabisa kwa akili ya Diamond, kwa sababu ni mtu wa watu, kwa akili ya Diamond Platnumz, kwa ajili ni mtu wa watu, atazichukua zile hela. Sasa jamani, mi mwanangu nakidhi, na washukuru wote mliokuja kufanyaje kunichangia na kunipa hongera. Nimeonelea na hizi hela zingine ziende kwa wodi ya watoto. Umeshanielewa? Najua atafanya hivyo, wodi ya watoto kuchangia mabeseni. Umeshanielewa? Kwa wodi ya watu wasiojiweza. Unajua kuna mwanamke anajifungua alafu akiona vile mahela mwenzake anayotunzwa, alafu yeye kuna kanga ya kumfunika mtoto tu, anajisikia vibaya. Kwa maana hiyo mimi ninavyomjua Platnumz, ninavyomjua Diamond, kwa upendo wake, kuna hela ule mzigo ule wa kutunza utatoka kidogo. Anaweza kupeleka hodi ya kina mama Mwananyamala, anaweza kupeleka, mimi nimeiona hiyo, mimi si mtu mzima.
Umeiona hiyo?
Anaweza kupeleka hodi ya kina mama Temeke kwamba jamani, mtoto wangu vitu alivyotunzwa is big, nimeona hizi zilizotunzwa mtoto wangu na mimi nije niwape hondo hondo kama furaha yangu kwa mtoto wangu, ili wamama wengine maskini wanaojifungua wasijifikie vibaya. Ninaloliona mimi.
Sawa. La mwisho, uwekezaji.
Mratibu wa show ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 2026 ambayo inatarajiwa kufanyika Mlimani City, Steve Nyerere, una kipi kipya kwa Watanzania ambao wanasubiria kwa hamu mziki wa dansi ukipigwa live Mlimani City?
Cha kwanza, nyewe ni mashahidi, mmeona Twanga ilivyobadilika, lakini pili, kuna watu wanaishi Masaki, kuna watu wanaishi Mbezi Beach, Ununio, kuna watu wanaishi Mikocheni, kuna watu wanaishi, walikuwa na hamu ya kupata sehemu sahihi ya kwenda kuangalia mziki wa Twanga Pepeta. Kama historia ya Tanzania mnavyoikumbuka kwamba Twanga haijawahi kuzoeleka, ina mashabiki wengi na ndio bendi ya nyumbani ambayo ilitutoa kimasomaso kwa namna moja ama nyingine. Kwa maana hiyo, siku hiyo kutakuwa kuna miziki ya Twanga Pepeta ile ya zamani na watachanganya na ya sasa, lakini kikubwa zaidi ni show ambayo imejipanga kujielezea. Maana yake nini? Maana yake taifa linahitaji kucheka, maana yake taifa linahitaji kufurahi, na wanaotakiwa kufurahi katika taifa ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo Watanzania wanahitaji burudani, Watanzania wanahitaji furaha, Watanzania wanahitaji kuonekana Mlimani City wakiwa wanafurahi na bendi yao ya Twanga Pepeta siku ya tarehe 7 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nchi inaenda kuelemewa na furaha, nchi inaenda kuelemewa na nini? Na furaha. Na ni kuwahi, kwa sababu meza asilimia 90 ya meza zimeshauzwa. Umeshanielewa? Kwa hiyo ukijichanganya umesimama, kwa sababu ni burudani ambayo haijawahi toka nchi imepata uhuru, haijawahi kutokea, lakini ni burudani ambayo kimisingi ya burudani ndio show ambayo inaenda kumalizia huu mwaka. Hakutakuwa na show nyingine tena Mlimani ya burudani ya mziki wa dansi, hakutakuwa na haitakuja kutokea, kwa sababu hii ni ya balaa. Hii inaitwa mwana ukome, hii inaitwa aliyekutangulia sio kufika. Show hii it is a very important now ufike, very important now ufanyaje? Ufike. Show hii ukiwa unacheza mule ndani unafyonza kizungu, yaani ufyonze sana kizungu hiyo, very nice fyonza, very nice musician, very nice dance, Very nice quickly. Very nice mwe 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 mwe. Siku ya tarehe 7.
Kama mratibu, tunafahamu hii ni bendi.
Nilisema hivi, Wema alivyojifungua nchi ilifurahi kwa sababu alikuwa anatafuta mtoto kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akatia nini? Baraka. Kwa hiyo Wema akajifungua, kila mtu akapeleka maua nini, vurugu, mzigo ukawekwa mwingi sana. Zuchu akaja akafunga rekodi jana, kila mtu anapeleka hela nyingi na za kutosha, maua, maputo, makeki. Mimi sijawahi kuona keki kubwa namna ile, makeki manini. Kwa hiyo nikasema kwamba sasa sisi, kwa mfano mie mke wangu akijifungua, mie najiongelea mie na ulofa wangu.
Steve Nyerere.
Mimi na ulofa wangu, mke wangu akijifungua, kwanza anakuja katibu wa mtaa kuhakikisha jina la mtoto linasajiliwa wapi? Mtaani. Pili, anakuja mama mdogo na uji. Mamangu mdogo anakuja na uji, anamwambia mke wangu na kuongezea nini afya hii. Tatu, anakuja mama yake mzazi na mke wangu anakuja na maji ya kumkanda. Nne, haiwezi akakaa vile kama Zuchu siku ya tatu leo. Yaani kajifungua asubuhi saa 10 mmeondoka. Kisingizio bili. Umeshanielewa? Ah, jamani huyu ataenda kuhudumu maji tutamkandia nyumbani. Hebu wewe vaa, chukua mwanao uondoke. Umeshanielewa? Lakini mwisho kabisa pale, umeshanielewa, kulikuwa kuna doreli mzigo, yani fedha tunaita money. Umeshanielewa? Sasa zile hela ni nyingi mno, almost karibia milioni 300, 200 nadhani anaweza akawa kapata. Umeshanielewa? Zile hela, yule mtoto kazaliwa katika ufalme, baba ana mzigo, mama ana mzigo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa zile hela zile zingine, naamini kabisa kwa akili ya Diamond, kwa sababu ni mtu wa watu. Kwa akili ya Diamond Platnumz, kwa ajili ni mtu wa watu, atazichukua zile hela. Sasa jamani, mimi mwanangu nakidhi, na washukuru wote mliokuja kufanyaje kunichangia na kunipa hongera. Nimeonelea na hizi hela zingine ziende kwa wodi ya watoto. Umeshanielewa? Najua atafanya hivyo, wodi ya watoto kuchangia mabeseni. Umeshanielewa? Kwa wodi ya watu wasiojiweza. Unajua kuna mwanamke anajifungua afu akiona vile mahela mwenzake anayotunzwa, alafu yeye kuna kanga ya kumfunika mtoto tu, anajisikia vibaya. Kwa maana hiyo mimi ninavyomjua Platnumz, ninavyomjua Diamond, kwa upendo wake, kuna hela ule mzigo ule wa kutunza utatoka kidogo. Anaweza kupeleka hodi ya kina mama Mwananyamala, Anaweza kupeleka, mimi nimeiona hiyo, mimi si mtu mzima.
Umeiona hiyo?
Anaweza kupeleka hodi ya kina mama Temeke kwamba jamani, mtoto wangu vitu alivyotunzwa is big. Nimeona hizi zilizotunzwa mtoto wangu na mimi nije niwape hondo hondo kama furaha yangu kwa mtoto wangu, ili wamama wengine maskini wanaojifungua wasijifikie vibaya. Ninaloliona mimi.
Sawa. La mwisho, uwekezaji.
Mratibu wa show ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 2026 ambayo inatarajiwa kufanyika Mlimani City, Steve Nyerere, una kipi kipya kwa Watanzania ambao wanasubiria kwa hamu mziki wa dansi ukipigwa live Mlimani City?
Cha kwanza, nyewe ni mashahidi, mmeona Twanga ilivyobadilika, lakini pili, kuna watu wanaishi Masaki, kuna watu wanaishi Mbezi Beach, Ununio, kuna watu wanaishi Mikocheni, kuna watu wanaishi, walikuwa na hamu ya kupata sehemu sahihi ya kwenda kuangalia mziki wa Twanga Pepeta. Kama historia ya Tanzania mnavyoikumbuka kwamba Twanga haijawahi kuzoeleka, ina mashabiki wengi na ndio bendi ya nyumbani ambayo ilitutoa kimasomaso.